Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari na matukio mbalimbali ya kimichezo yanayojiri popote pale nchini Tanzania. Ijumaa ya Oktoba 27, 2023, Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu huu wa mwaka 2023-2024 iliendelea ambapo kulishuhudiwa michezo mitatu ikipigwa katika viwanja vitatu tofauti tofauti. Mchezo wa kwanza, KMC FC walikuwa wakiwalika Tanzania Prisons katika dimba la Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, goli la KMC FC likipatikana kwa Waziri Junior dakika ya 82 na kwa Tanzania Prisons goli likipatikana kwa Wilbol Maseke, goli la kujifunga katika dakika ya 53. Lakini mchezo wa pili ni mchezo kati ya Young Africans na Singida Big Stars ambapo Young Africans walikuwa wakiwalika Singida Big Stars katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Singida Big Stars, magoli ya Yanga yakipatikana kwa Max Nzengeli katika dakika ya 30 na dakika ya 39. Lakini mchezo wa tatu ni mchezo ambao ulishuhudiwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi ambapo Azam FC walikuwa wakiwalika Namungo FC katika mchezo ambao ulimalizika kwa Namungo FC kuipa Azam FC kichapo cha magoli 3-1. Magoli ya Namungo FC yakipatikana kutoka kwa Pius Buswita dakika ya 10, Hashim Manyanya dakika ya 19 na Reliants Lusajo katika dakika ya 50, huku goli pekee la Azam FC likipatikana kwa Ayub Lianga dakika ya 70. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Oktoba ya 27, 2023 ambapo Young Africans wameendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na jumla ya pointi 18 wakiwa na tofauti ya magoli 16 wakiwa wamecheza michezo 7. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club wakiwa na pointi 15 wakiwa na tofauti ya magoli 10 wakiwa wamecheza michezo mitano. Nafasi ya tatu ni Azam FC wakiwa na pointi 13 wakiwa na tofauti ya magoli 5 huku wakiwa wamecheza michezo 7. Nafasi ya nne ni KMC FC wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 7. Nafasi ya nne ni JKT Tanzania wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 7. Nafasi ya sita ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 9 michezo 7. Nafasi ya saba ni Tabora United FC wakiwa na pointi 9 michezo 7. Nafasi ya nane ni Mashujaa FC wakiwa na pointi 8 michezo 6. Nafasi ya tisa ni Kagera Sugar FC wakiwa na pointi 8 michezo 7. Nafasi ya 10 ni Singida Big Stars wakiwa na pointi 8 michezo 7. Nafasi ya 11 ni Ihefu Sports Club wakiwa na pointi 7 michezo 6. Nafasi ya 12 ni Namungo FC wakiwa na pointi 6 michezo 7. Nafasi ya 13 ni Coastal Union FC wakiwa na pointi 6 michezo 7. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 6 michezo 7. Nafasi ya 15 Mtibwa Sugar FC wakiwa na pointi 5 wakiwa na michezo 7. Lakini nafasi ya mwisho ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 5 wakiwa wamecheza michezo 7. Na huo basi ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia tarehe 27 Oktoba 2023, panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata update za habari mbalimbali zikiwemo za kimichezo zinazojiri popote pale nchini Tanzania.